Kama hoja ni kusikilizana kwa hoja, kwa nini walipiga kelele wakati
Uelewa wake ni mdogo. Uelewa wake ni mdogo.
Swali nililoulizwa ninakwenda kujibu swali ambalo mimi nimeulizwa.
Kama kuna ni uchaguzi wa mwaka huu uko huru ama hauko huru?
Sikiliza sasa, wewe ndio wewe, tutakupa nafasi yako. Ungesimamisha kwanza, ungesimamisha alafu tuendelee.
Sawa sawa sawa. Haya, tunarudi hapa kwenye uhuru.
Nataka tukae. Tulieni kimya nyewe. Nyie mimi nawajua ninyi ni mazwazwa, na ndio maana nasimama sasa. Nasimama kwa sababu huu ni mdahalo, hii ni bunge huru. Tunaomba kwa sababu ni bunge huru, watu wao watulivu. Hapa tulieni niwaambie, tulieni niwaambie. Na sio lazima mawazo yako wewe unayoyadai ndio na sisi wengine. Huenda ikawa wewe akili yako haitoshi kuchanganua mambo. Tulia. Nitajibu swali lakini naomba tutulie. Tupeane kila mtu nafasi tuzungumze. Acheni ujinga nyie. Acheni ujinga, tusishangiliane, tulieni.
Haya, turudi hapo. Sawa sawa sawa.
Nataka watulie ili tuendelee kuzungumza.
Wametulia, wametulia.
Hiki sio kikao cha wajinga. Hii ndio maana wamekuja hawa kwenye bunge la wananchi ambayo tunajitambua. Naomba tutulie. Sawa?
Tujibu Jumapili, tujibu uchaguzi wa mwaka huu, je, uko huru?
Naam. Asante. Uchaguzi wa mwaka huu uko huru, uko huru kwa 100%. Kwa nini? Katiba ya nchi yetu inatuambia nini? Chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kinachounda serikali. Serikali imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Rais Samia ndio rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo katiba inaposema chama kinachoshinda ndio kinaunda serikali, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinateuliwa na amiri jeshi mkuu. Na kuteua tume ni kwa sababu ya mamlaka aliyopewa na katiba. Katiba inasema amiri jeshi mkuu, kiongozi wa nchi, ndiyo mwenye mamlaka ya kuteua vyombo vya usalama, vyombo vikuu vya ulinzi na usalama. Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu? Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Mbowe? Sasa hiyo imewaingia sawa sawa, na hiyo ndio nilikuwa nataka. Hiyo ndio nilikuwa nataka watu waendelee kuimba. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwapige kwenye mshono. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo washangilie kwanza alafu niendelee. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo tulieni kimya. Tulieni niwape dawa zenu. Mwenyekiti wa tume usingetegemea ateuliwe na Tundu Lissu hata siku moja. Tundu Lissu ameshika serikali wapi? Tundu Lissu hajashika madaraka. Kwa hiyo usingetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu. Mwenyekiti wa tume ni kawaida, rais aliyoko madarakani ndio aliyopewa mamlaka ya kuteua vyombo. Vyombo vyote vikubwa vya nchi hii vinateuliwa na rais. Kwa hiyo mwenyekiti wa tume.
Mimi kwa majina naitwa Gadiel Lotalizer. Ni kweli kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa tofauti. Na utakuwa tofauti kwa sababu gani? Chaguzi zilizopita kulikuwa kuna vyama zaidi ya 19 vinashiriki. Na pia kulikuwa kuna chama ambacho ni chama ambacho kinaleta upinzani, kinacholeta upinzani wa kweli na upinzani ambao unaweza hata ukaisumbua chama tawala. Lakini kwa sasa toka wakati Chadema ilipotangaza msimamo wake kwamba no reforms no election, pasipo mabadiliko ya kisheria ya kikatiba hakuna uchaguzi. Kwa nini iliamua kutangaza hivyo? Ilirudi kwenye hadidu za rejea chaguzi zote zilizofanyika kuanzia 95, 2000, 2005, 2010, 2015 na 2020, kwamba palitokea kwamba watu wanauawa pasipo sababu, na ukiuliza nani kafanya hilo tukio unaambiwa ni watu wasiojulikana. Watu hao wasiojulikana Hata sisi wananchi tunashindwa kuelewa kwamba hao watu wasiojulikana wako wapi? Wako wapi? Na imefika kabisa hatua ya kwamba panapotokea mpinzani ambaye anaweza kupingana na wa CCM kwamba atamletea mshike mshike CCM, aidha akatwe au atekwe akapotezwe. Inapofika wakati wananchi wanauliza hilo swali kwamba watu wanaotekwa wanapelekwa wapi, hakuna majibu zaidi, inaambiwa ni watu wasiojulikana. Ni kweli tunasema ni watu wasiojulikana kwa sababu hawajakamatwa. Wala hata mimi ukiniuliza nani alifanya tukio hilo siwezi fanya nini? Siwezi kusema kwa sababu simjui kwamba ni nani. Lakini pia jeshi la polisi likakaa kimya kwamba halikutoa majibu kwamba watu hao wanaingia kwa njia gani na wanapoteka watu wanatoka kwa njia gani. Majibu hayakutoka. Hao watu kumbuka ni waumini ni raia wa Tanzania. Mheshimiwa, naomba nitegee sikio kidogo. Hao raia wanaotekwa ni raia wa Tanzania. Ni watu ambao wana haki ya kuishi kama wengine. Tofauti iko hivi, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hujasikia mtu ametekwa, hujasikia mtu ameuawa, hujasikia wasiojulikana, hujasikia kwamba kuna mtu ameleta, ameongea au chama ambacho kinaweza kikaleta upinzani mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ni hakuna, si ndio? Kwa hiyo utakuwa ni wa tofauti. Na Chama cha Mapinduzi kinaweza kikaacha iwe huru kwa sababu hakuna wa kukitingisha, hakuna wa kukisumbua. Kwa hiyo wanasema jamani, pigeni kura. Unakuta wanaokwenda kupiga kura ndio wale wale ambao tayari ni wachache wenye nia ya kwenda kupiga hiyo kura, kwa sababu wananchi hawataenda kupiga kura, hawataenda kupiga kwa sababu wamevunjika moyo, kwa sababu hata kura zao haziheshimiki. Kwamba unapopiga kura ameshinda Juma, analetwa Jumanne. Sasa kutakuwa na kitu gani hapo? Kwa hiyo mwananchi anaona kama uchaguzi, kura yangu haiheshimiwi, kuna sababu gani ya mimi kwenda kusimama tena kwenye uchaguzi kupiga kura? Na kitu kinachotakiwa ni haki. Kama haki haitendeki, uhuru hamna. Haki inaambatana na uhuru wa kweli. Unapokuwa na uhuru wa kweli, basi haki inasimama, na haki isiposimama, lazima kuna tatizo lingine linatokea hapo. Kwamba hata pale nyumbani kwako, kama baba mama anafanya jambo, baba analiharibu, au baba anafanya jambo, mama analiharibu, wale watoto wanakosa mwelekeo. Kwa nini wanakosa mwelekeo? Kwamba hata baba akisema fanyeni hii kazi, anajua yuko wa kuharibu, kwa hiyo hawataenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaposema nenda kwenye uchaguzi, unakwenda kwenye uchaguzi kufanya uchaguzi wa namna gani? Wakati uchaguzi wa 2020 tumeona maboksi ya kura yanajaziwa makura ambayo hayapo. Tumeona watu wanabeba, mpaka mwingine alipigwa kofi kule na wananchi kule, lakini polisi amesimama pembeni kwenye screen niangalia. Polisi yuko hapa pembeni, mama anabeba sanduku na nini makura ya feki anapeleka kwenye sanduku, akakamatwa akapigwa kofi, hakuna aliyemshika hata kusema kwamba huyu ni mhujumu uchumi. Maana yule ni muhaini. Unajua unapopeleka kura za ziada kwenye sanduku, ina maana kuna kitu unakipindua pale. Ndio ile neno somo linasema uhaini, kwamba unataka kutengeneza mazingira ya ushindi ambao sio halali. Sasa mwaka huu itakuwa tofauti. Kwa nini itakuwa tofauti? Hiyo ya kuiba kura haitakuwepo. Maana unaiba kura gani? Kama mpinzani ana kura 10 au ana kura 2000, utaiba kura ipi? Yaani wewe chama tawala una kura 2000 au 3000, huyu ana kura 10, utaenda kuiba hii kura 10 weka hapa. Kwa hiyo hamna mtu atakayefuatilia. Hata tukiangalia hata hapa Arusha sasa hivi ni nani anayesimama wa kugombea labda na mheshimiwa wetu nani anayegombea naye ambao unaweza kusema huyu anaweza kuleta upinzani kwa huyu? Hakuna. Kwa hiyo huyu tayari amejihakikishia kwamba mimi ni mbunge. Sasa utaenda kuiba kura gani hapo? Angekuwepo Lema hapa akagombea na Makonda, ungesikia leo, hata leo ungesikia kuna mtu ametekwa amepelekwa, kuna mtu ameibiwa huku, kuna mtu amefanya nini huku. Yaani ungesikia tu, kwa sababu kila mtu anatafuta nifanyeje nimpige huyu. Nani analeta chachu ni huyu. Utasikia tu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna hiyo, ndio maana hata So imezinduliwa juzi kampeni. Unaona shamra shamra? Kuna shamra shamra yoyote unaiona? Nyama sasa, nyama zile sisi, mimi siwezi kuzungumzia kuhusu nyama kwa sababu waliokula ni wale wenye matumbo yao. Kama wewe umepeleka tumbo lako ukaenda kula, si kwamba ulagi nyama kwako. Kama unakosa hela shilingi 10,000 ya kula nyama, ukaona pale ndo pana nyama ya kula, no, basi ni wewe umeenda na tumbo lako. Siwezi kumlaumu aliyekula na tumbo lake kwa sababu amebeba tumbo lake. Na hiyo nyama imeliwa na watu wangapi? Unaweza kulisha watu 600,000 hapa wa Arusha.